Karibu kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu. Leo nitagusa kidogo kitu ambacho watu wengi wanakivuruga. UTI, yani urinary tract infection, na infections zingine ambazo wakati mwingine zinatokana na maambukizi ya magonjwa ya ngono, watu wanachanganya. Usahihi kidogo kwa hivi, UTI ni maambukizi kwenye njia ya haja ndogo na dalili zake ni kupata ukienda haja ndogo unaumia, ukienda haja ndogo kama vile moto, ukienda haja ndogo inachoma, lakini wakati mwingine ikizidi inakuwa na homa za mara kwa mara, wakati mwingine maumivu ya kiuno, na wakati mwingine unaweza kusikia hata maumivu juu ya kiuno kwenye kiuno kwa juu nyuma ya mgongo, yani sehemu ambazo zinakaa figo. Hiyo ni UTI. Lakini infection zingine huwa zinaelekea kuanza kama vile discharge hivi sehemu za siri, wakati mwingine miwasho sehemu za siri na mambo mengine, maumivu wakati wa kushiriki na mwenza wako na vitu vingine kama hivi. Sasa hapa watu wengi kwanza huwa wanachanganya. Unaweza kuwa na infection na ukadhani una UTI, unaweza kuwa na UTI ukadhani una infection kwenye via vya uzazi. Lakini kubwa zaidi niseme, bahati njema ni kwamba mimea ya asili ambayo ina uwezo wa kuwa ni msaada kwako inapatikana. Na Forplan International tuna virutubisho ambavyo vinatokana na mimea hiyo ya asili ambavyo vimewasaidia watu wengi sana. Kama una changamoto hizo au una dalili kama nilizokushazitaja, tafadhali usikae na tatizo nyumbani wala usinyong'onyee huko, njoo tukusaidie. Dar es Salaam tuko Ubungo Plaza ghorofa ya pili, Mwanza ni Pamba Road mkabala na benki ya NMB, Zanzibar ni Michenzani ndani ya jengo la Sheikh Thabit Kombo, na Dodoma chako ni chako, Mbeya ni ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Mikoa mingine mnaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Kwa namba hizo tunaweza kuwasikiliza, tukawashauri na tukawatumia virutubisho popote mlipo nchini Tanzania. Kwa hiyo kama tayari una infection za namna hii mara kwa mara haziishi, una UTI sugu, ukitibu inarudi, ukitibu inarudi, umeshaambiwa una PID ni one of the infections, na kushauri utafute msaada, lakini pia unaweza kutembelea katika ofisi zetu tukakusaidia. Virutubisho vinavyotokana na mimea asili vimesaidia wengi na wewe vitakusaidia. Hadi wakati mwingine, mimi ni JJ Mwaka, bye bye.
Bwana, majirani hawa wamekuja juu baada ya jirani yao kuwa anapiga watoto wanapoenda kucheza karibu na nyumba yake. Jirani huyu amekuwa na tabia hizo, akiona mtoto anacheza kwenye eneo lake anamkimbiza, akimshika anampiga au anamfinya, anamfanyia vitu ambavyo kiukweli vilikuwa haviwafurahishi wazazi, na nafikiri hakuna mzazi hata mmoja ambaye anaweza kafurahi mtoto wake akifanyiwa hivyo, hata kama angekuwa yeye mwanae anafanyiwa hivyo ambavyo yeye anafanyia watoto wenzie asingefurahi. Sasa baada ya kuona hivyo, majirani ikabidi waende wakashtaki serikali ya mtaa kwa mwenyekiti wao kwamba jirani yao amekuwa na tabia ya kupiga watoto, kwa nini anawanyanyasa watoto? Japo serikalini waliwaambia wale akina mama kwamba watoto wao wawazuie. Wakasema sawa, mtoto wa miaka 5, 6, 7 labda 8 mpaka 10 unaweza kumzuia, anaelewa. Lakini mtoto wa miaka 2 au miaka 3 utamzuia asiende kucheza, ataelewa? Si yani unajua mtoto anaweza akasogea tu.
Huku kwetu Kigamboni bwana, kumetokea tatizo. Kuna jirani yetu hapa mtaani, yeye anachukua sheria mkononi. Anachukua sheria mkononi kwa kutupigia watoto wetu, hata kama wanafanya makosa, watoto watukatae wana makosa, lakini sio kupiga mpaka unamuumiza mtoto wa mtu, inakuwa sio nini, sio vizuri. Sisi kama wamama tumevumilia, tumechoka, swala tumelipeleka kwa mwenyekiti na majibu yake pia hatujalizika nayo. Sana sana tu ametuomba msamaha pale, yameishia hivyo. Watoto wake hawataki wacheze kibarazani kwake, wakikanyaga kwenye uwanja wake shida, yani ni shida shida, wakati watoto yeye pale hana geti. Watoto lazima wataenda uwanja kwa wazi kama hivi, atashindwa kuja mtoto kucheza. Kwa shida yetu kubwa sana ndio hiyo hapo, wamama wa huku Tungi Kigamboni, mtaa wa Mnadani huku mtaa wa Muungano, ndio wamama wengi shida yetu hiyo, na sio mtoto mmoja wala wawili, ni watoto wengi sana wamepitia hayo mambo. Na yani mtoto akikamata ni kufinya kufinya, yule pale mtoto ashafinywa, mara ashafinywa. Kwa mama tumechoka, tunaona mtusaidie, na hili swala tumelipeleka kwa uongozi wa serikali za mitaa, majibu tuliopata hatujalizika nayo. Sana sana tu ametuomba msamaha. Basi hivyo basi, nisameheni majirani, tuendelee tena kuishi. Lakini hili swala sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Yaani hatuna uhakika kusema atajirekebisha kiukweli. Labda kwa kuwa ameomba msamaha. Hivyo yani kwangu upande wangu mimi, na huyu mama naye pia ana maoni yake, mtoto wake alifuata mpaka chumbani, siongee mimi, ataongea mwenyewe.
Mimi mwanangu alifuatwa chumbani kwangu kana kwamba ameenda kwenye uwanja wake kwenda kucheza pale. Maana sikuwepo, ila taarifa nilipata babake alinipigia simu akaniambia kwamba mwanao kafuatwa mpaka chumbani Akaenda kupigwa kule. Nikamuuliza amepigwa kwa sababu gani? Kwamba akaenda kuchezea kwenye uwanja wa yule baba. Yule baba hataki kucheza watoto pale, kwa akachezea kwenye uwanja. Nikasema basi hilo tatizo niachie mimi, nikirudi tutakuja kuliongea, kwa sababu tutakaposema kwamba wewe umfuate na ukachukue hatua mbele, wewe mwenyewe ushindipo nashinda kazini, mimi mwenyewe sipo, tutawaacha watoto wanahangaika mitaani, huwezi kujua hata maana yule baba ni mtu mwenye hasira, anaweza kafanya kitendo chochote kibaya, hujui kwamba nani kawafanyia hivyo. Sasa hilo kosa nikasema basi muache tuangalie kama atajirekebisha. Juzi sasa tena ndo ikatokea. Mwanangu akaanza kumkimbiza, ila anakimbia mbele, mimi niko nyuma yake. Nikampata nikamuuliza, baba, kuna tatizo gani? Akaniambia namtafuta mwanao Viki. Viki kafanya nini? Akaniambia mwanao namkimbiza kwa sababu alikuwa anacheza kwenye uwanja wangu. Nikamuuliza kuna kilichoharibika kwenye uwanja wako? Akaniambia hakuna kilichoharibika, lakini mwanao ndio kiongozi mkuu, anakusanya watoto wa mtaa huu, anawaleta kwangu, wanachezea kwangu, na wakati mimi hicho kitendo sikitaki watoto wa mtaa huu wachezee kwangu. Nikamuuliza tena kuna kilichoharibika? Akaniambia hakuna kilichoharibika, ila namsaka mwanao nimvunje miguu. Kwa sababu ya kufanyaje? Kwa sababu ya kuchezea kwenye uwanja wangu. Mimi nimesema hivi sitaki, na mwanao ndio kiongozi. Nikamwambia mimi ni mzazi wake niliyemzaa, naomba uniachie hilo jukumu, mimi nitalishughulikia, na sasa hivi ngoja niendelee kumtafuta. Viki kweli akawa amekimbia. Baada ya kukimbia yeye anamfuatilia kule, kumbe mtoto kakimbilia upande wa huko kwa mama Afra. Baadaye nikaanza kumuita. Nilivyomuita Viki akaitika. Kumbe ile alivyoitika yule baba kamuona, akaanza tena kumkimbiza. Mtoto akakata kona kichochoro hiki akatokezea kule mlangoni kwetu. Nikamwambia njoo twende. Mtoto akakataa, mimi mama siendi. Nikamwambia wewe twende. Nikamwambia baba, usi hapa mtoto nimempata. Ndo akaanza kumsema hapa, akaanza kumsema maneno, akasema, akanitamkia yule baba akasema kwamba mimi mwanao nitamvunja miguu. Nitamvunja miguu. Sasa mimi nikarudi nyumbani hapo nikakaa, nikasema ngoja nikae nitulie nisikilize. Kumbe mwenzangu huyu mama naye nikaanza kulalamika, huyu dada akanikuta nalalamika. Akasema hili tatizo tukikaa kulifumbia macho kweli watoto wetu wataumia. Nikawa nalalamika kwa mwenyekiti sikujui, kwa mjumbe sikujui. Kumbe mwenzangu na mimi huyu dada kashaondoka kwa mjumbe, lakini mimi kabla ya huyu mama asingekuwa ameenda kwa mjumbe, mimi ningekuwa napajua huyu mama nadhani angenikuta, kwa sababu kitu hicho kimeshanikera, kimenikera zaidi na zaidi. Na mpaka sasa tumetoka nani ofisini hapo, nimwambia lolote litakalotokea kwa mwanangu, hata iwe sio nyumbani kwao, hata popote pale atakapopata tatizo mwanangu, mimi nitakujua wewe, naongelea mbele ya ofisi. Baadaye tumetoka pale ofisini, wakatuambia kwamba wakawa wanalalamika kwamba mimi sitaki watoto wenu wakanyage kibarazani kwangu. Nikasema sio kibaraza tu, hata uwanja yule mama yule baba kweli anakataaga watoto wasichezee nini kwenye uwanja wake. Sasa hawa ni watoto, tunawafanyaje? Tuwafungie ndani? Basi kama anadai kibaraza, kibaraza aweke geti.
Anasema hana hela.
Mtendaji kanijibu kwa kwamba wewe una hela ya kumpa akaweke geti. Nikasema sasa mnavyodai kwa kwamba watoto tuwazuie wa miaka 5 kuanzia miaka 10 na kuendelea. Je, hao wa umri wa miaka midogo midogo kuanzia 2 3 nao pia tutawazuia? Eti atakuja kuambia, kama atakuja kuniambia itakachofuatia ni sini kulipwa. Sasa kama nimekosa hela ya geti, je, ya rangi nitaipata? Mama toka nje, mama toka nje. Mama toka nje.
Anafukuzwa.
Nafukuzwa. Sasa mimi kusema ukweli hicho kitendo hakijanifurahisha, na huyo baba nimemwambia mwanzo na mwisho, endapo kama atarudia, mwanangu amelala chini. Pia na yeye na mimi mwanangu na yeye mwanae nitamlaza, afu baadaye ndio serikali itaingilia kati. Ndio mimi nilichokisema.
Kabisa.
Ndio, na yeye ana watoto.
Yeye ana watoto.
Na yeye ana watoto.
Ana watoto na yeye.
Ana watoto tena watundu kishenzi.
Na yeye ana watoto.
Wameshachoma pale moto pale kwa mafla pale watoto wake.
Kusema ukweli, na yeye ana watoto, na yule baba akamfuata mwanangu siku hiyo ya juzi, amelala chini ya mua, anajiburuza kama nyoka, anamuinda mwanangu.
Ana watoto watundu kishenzi.
Wewe.
Nikamuuliza unafanya nini? Akasema namtafuta mwanao nimvunje miguu. Nikamwambia sasa subiri nikutafutie.
Kwa hiyo wazazi wakasema kitu cha kuwafungia watoto wa miaka 2 sio kweli. Watoto kwa sababu wanakuwa hawaelewi, watoto wakishakuwa vile wadogo wanakuwa hawaelewi. Na katika hali tu ya kawaida katika maisha yetu ya Uswahilini, umzuie mtoto kwamba asicheze karibu na kibaraza chako inakuwa ngumu. Mara anasema wanabandua rangi, mara wanachafua ukuta, mara sijui uwanja wake sio umefanywa nini. Kama hivyo anamkimbiza mtoto wa mtu mbele ya mzazi wake, alafu anamwambia kwamba nataka mwanao nimvunje miguu, kitu ambacho wazazi hawajakifurahikia. Wakawa wamekwenda kwa mwenyekiti kwenda kushtaki hilo jambo. Inavyosemekana kwa mujibu wa wakina mama, mwenyekiti nani huyo baba amekiri kwamba arudi tena asamehewe baada ya watu kwenda kumshtaki kwa mwenyekiti kwamba hawapendezwi na tabia yake. Na tatizo ni kwamba nyumba yake haina uzio, kwamba ni nyumba tu ya kawaida ambayo iko wazi. Yaani mtu akienda hapo nyumbani kwake tayari ameshafika kibarazani kwake. Umenielewa eh? Kwa hiyo majirani wakamwambia kwamba yeke ukuta, akasema kwamba yeye hela ya kuweka ukuta hana, sijui serikalini wameulizwa kwamba mtampa nyinyi hela. Wazazi wamesema hiyo hela hawana, lakini Hawawezi kukubali watoto wao kuendelea kufanya nini? Kunyanyasika kiasi hicho.
Wanaye pia ni watundu. Kwa sababu gani?
Ndio.
Huyu baba sisi tumemchoka hapa mtaani, sisi tunasema tumemchoka mama, tumemchoka, tumemchoka mwandishi, sisi tumemchoka, na tunaomba sasa ili hapa lifike wakati na achambwe na asemwe, kwa sababu yeye ni mzazi, yeye ana mke, mke wake anazaa na ana watoto, na sisi watoto wake tunamlelea, watoto wake sisi tunamlelea kama wenetu wa kumzaa.
Ndio. Nana. Kabisa kabisa kabisa.
Shida nini leo yeye hatujawahi kumfinya mtoto hata mwana.
Hatujawahi piga watoto.
Yaani kama mimi mwanangu, mimi hapa mwanaye jana nimetoka kumtimua pale, nikamwambia hivi vitu vya watu mwanangu, nenda nyumbani utakuja kupata kesi ambayo haitegemewi.
Wewe
Alikuwa anaingia kule ndani kwetu tulikopanga sisi, anaokota tiles za watu. Zile tiles za watu, mimi mpangaji. Sawa. Ikifika wakati mwenye nyumba anataka tiles zake, unadhani kinachofuata ni nini?
ni nyinyi.
Atasema kwamba wewe mama mwenye watoto wanao wanafanya nini? Wanaharibu vitu vyangu, ondoka. Nikamkanya kama mwanangu kwa awamu ya kwanza, nikamuita, nikamwambia unafanya nini? Amebebelea matairi anakimbia. Sasa leo hii inapofika wakati na mimi mwanangu inaniuma. Kipindi cha mvua kile nilikuta mwanangu amekaa pale analia. Analia kilio cha mbwa mwizi. Namuuliza wewe unalia nini? Baba hivi ananifukuza kibarazani kwake, anasema tunajaza tope lakini sijashika tope. Nikimwangalia mwanangu kweli msafi. Shida nini? Namwangalia hivi yule baba, namkuta na yeye anachungulia hivi. Ananichungulia mimi, anataka kujua na mimi naongea nini. Nikamwambia hii tabia ya kupigana watoto hapa mtaani sio mzuri. Sasa hii desturi ya kupigana watoto, hujui mtoto wa mtu kaamkaje, kala nini, alikula jana au hakula. Leo hii unafika wakati unamkunguta tu pu. Mbona sio wengine tunastahimili, tunaweza tukasema wewe toka hapo na usimshike mtoto wa mtu. Kwa nini? Hii tabia tumechoka mwandishi. Tunaomba tu tukanyie huyu mama. Ana mke na anazaa na anaingia leba kama watoto wake anaokota, kazi kwake. Sisi wa kwetu tuna uchungu nao. Tunaomba utukanyie. Utukanyie hii tabia, tumechoka hapa mtaani.
Toka mama Tungi.
Watu wanashindwa kumsema kwa sababu wanamuogopa.
Ndio.
Na sisi tusiokuwa na mishipa aibu tunasema. Anayetaka na aseme.
Wewe.
Umesikia? Anayetaka na aseme. Tumefika leo hii, tumefika serikali za mtaa.
Tumechoka, tumechoka, watu wanamuogopa.
Mwisho wa siku serikali za mtaa tunaishia kufukuzwa.
Wanatufukuza, tunafukuzwa.
Tunafukuzwa kwa nini? Tunafukuzwa kwa nini?
Eti aishe, aishe, aishe.
Tunatafuta haki yetu. Tunatafuta haki yetu sisi. Tunachokitaka sisi watoto wetu wacheze kwa uhuru. Yeye kama hataki watoto wetu wafike kibarazani kwake, na yeye kwake afungie watoto wake sio geti kali. Basi awafungie ndani kwake, na akiweza ajenge geti. Sisi hatuna uwezo wa kumchangia kujenga geti. Sisi watoto wetu wa Kiswahili wanacheza popote pale. Kwa hiyo tunachokiomba hapa sisi tukanyie huyu mama na mume wake kwamba hatuhitaji sisi matatizo na yeye, ila yeye ndo anataka matatizo na sisi. Hatutaki watoto wetu kutukanyia. Yeye mwanae alifika pale akachoma mama wa huyu nyumba ya huyu mama. Alichoma migomba pale, mama wa watu hakuchukua jukumu lolote. Alichoma moto, mama wa watu anarudi kazini jioni, akazima moto wake, akakuta migomba akakuta na migomba imeungua.
Alizima moto wake. Wala kumpiga wala kumgusa. Imeungua, mipapai imeungua.
Umeona?
Hakuna mtu alomfuata.
Mama wa watu akauliza moto amechoma nani? Tukamwambia mama wa watu alikwenda mpaka pale kwa ustaarabu na utuvu.
Pia kama Prince
Kwa ustaarabu alichoambiwa pale, yani wale wamekosa ustaarabu na wamekosa kujielewa. Kwa sababu mtu mwenye nidhamu na ustaarabu wa kuishi na majirani zake, yeye kajenga na huyo mama kajenga.
angekuja kuuliza,
Atakiwa anyanyuke aende mpaka eneo la tukio akaone kwamba kumbe mwanangu kachoma hapa, sawa, nisameeni au msameeni mtoto. Mbona yule mama kuchukua jukumu la kumpiga mwanae? Mbona kuchukua ile jukumu yeye? Kwa nini mtoto hata akikaa kibarazani tu anataka kumpiga mwanae mtoto watu kofi?
anapangua rangi, anasema rangi imetoka Facebook.
Kwa rangi gani? Kwa rangi gani iliyokuwepo?
Wapi sasa, wapi?
Kwa rangi gani? Kwa rangi gani anayotaka yeye?
Rangi imetoka YouTube, imechanganya na kompyuta.
Rangi iko kaburini. Rangi iko kaburini, rangi iko kaburi peke yake ndo lina rangi na sio nyumba. Hatutaki majirani, tumechoka. Tumechoka kutunyanyasia watoto, hatutaki. Aache tabia hiyo, aache.
Hawapigi hata nini, sana sana anawafukuza.
Aache. Aache tabia ya kupiga watoto wa watu, aache. Leo hii tumekwenda ofisini tumekosa sheria.
Tunafukuzwa.
Tunafukuzwa kama mbwa, haki za kwetu, watoto wetu wanaumia, lakini mwisho wa siku tunanyanyasika. Yeye kawahi kwenda kaongea nini kajua yeye, lakini tunasema hivi hatutaki, aache.
Na mimi nasemaje?
Ehe.
Huyu mwanaume na mkewe lao hilo moja. Kwa sababu anachokifanya mwanaume na mwanamke kwa yule mwanamke mwenzetu tukimwona mrembo, mama mzuri, Kucha ndefu, zile kucha tunajua nini za urembo, unaona?
Moja. Kumbe anafinya watoto wetu.
Kumbe kucha zile kafuga kusudi nini?
Kwa kufinya watoto wa watu.
Kufinya watoto wetu. Kwa sababu gani?
Mtoto yule pale alifinywa na amemvizia anarudi shuleni.
Hatutaki tabia hiyo. Tumesemaje sasa hivi tumechoka, kama tumevumilia tumechoka.
Tumechoka.
Mimi nimehamia hapa na hata mwezi sijatimiza. Mwanangu huyo mwanaume anataka kumpiga nini? Kumgonga na pikipiki.
Kumgonga na pikipiki kwa sababu kakaa kibarazani kwake.
Kwa sababu gani? Tumekaa mazingira hatuyajui, maskini ya Mungu. Mwanangu hayajui, ila watoto hapa wanayajua, au sio? Watoto wameenda kukaa kibarazani pale, huyo baba alivyorudi na pikipiki, wenzake wote wakaruka wakaondoka. Mwanangu hajui. Hatimaye ile anataka aondoke, pikipiki kaiwasha vile vile, moto ndo kwanza anauongeza. Mwanangu akaona he, vipi? Mwanangu naye alivyokujitetea kagusa tairi, kapushi tairi, karuka hadi shati mwanangu akalia chapo hapo. Upo. Sasa hii tabia mimi nikauliza wenzangu, kwani hapa mnaishije? Ai, walichoniambia mwenzangu, yule baba ndivyo alivyo. He, ndivyo alivyo. Kwa maana hiyo ina maana mnachukua hatua gani wenzangu? We, hata ukienda utapigwa makofi sina nini, wewe baba mkali kama nini, nitafanyaje? Mimi mgeni. Nyamaza kimya, lakini kila siku mara huyu kafinywa, mara huyu kapigwa.
Na sio mtoto mmoja wala wawili.
Leo tumechoka. Tumechoka leo na sisi tumechoka leo. Kwa maana hiyo ndio mimi ninachosemaje, katuomba msamaha, basi msamaha uwe wa kweli, usio wa kinafiki.
Uwe wa kweli, uwe wa kweli, usio kinafiki.
Kwa sababu na sisi watoto wetu tunaumia.
Aache tabia ya kupiga watoto wa watu, aache.
Hakuna mtu aliyomwokota mtoto hapa kiurahisi. Kila mtu aliumwa uchungu alafu akazaa.
Akazaa mwanangu mwembamba kama kijiti, anamfinya mpaka anamtoa ngozi.
Kwa maana hiyo yeye,
Mtoto wa miaka 5 unamfinya anamtoa ngozi.
kwa maana hiyo sisi tunataka ule msamaha, kama ule msamaha uwe wa ukweli, usiwe msamaha wa unafiki.
Mzazi umezaa, hata kama umwi uchungu, si unazaa kwa kitu.
Hatutaki hapa majirani.
Tumechoka, tumechoka.
Mtoto mdogo mimi nitamzuia?
Ana cha jirani, ana cha shoga.
Eh? Siwezi kumzuia.
Huyu shoga yake mtoto wake amefinyiwa.
Sawa. Ameenda shule, tukio hili limefanyika lini? Juzi. Jana kaenda shule, anarudi kala tu mwenzangu kazunguka tena kule kule. Naambia mwanangu, we juzi si mmefukuzwa pale.
Alikafukuzwa.
Kwa sababu gani? Mtoto wa miaka 5 haelewi, lakini angekuwa miaka 15, miaka 12 angeenda, asingeenda. Mimi sina kikubwa, sina la zaidi. Ule msamaha na utaka mimi uwe wa ukweli, usiwe wa unafiki.
Uwe wa kweli, usio wa unafiki.
Tena.
Sina la kusema tena. AKA Mama Ilhamu, limeniuma.
Majirani tumechoka.
Tumechoka majirani kupigiwa watoto wetu.
Kama hajazaa atajua.
Hapa fundisho, tumechoka.
Hapa fundisho. Ndio.
We mtoto wa miaka 5 unamfinya eti ukiuliza mtoto anafanya michezo mibaya. Kuna mzazi anayependa mtoto wake afanye vibaya?
Sio kwa mdomo.
Fanyeni vitendo,
Tumechoka
sio kwa mdomo tu hivi, fanyeni vitendo. Ndo atakoma. Na mwingine hata kama ana tabia
Sawa.
Aya, hata kama na mwingine ana tabia hiyo ataacha.
kabisa kabisa.
Ndio, lazima wacheze.
Unaogopa ujirani, mtu anafinywa, anapigwa mtoto wake ananyamaza.
Watu wanaogopa ujirani. Hivi hapa tunajitoa wapangaji.
Umeona haya maua? Haya maua haya yote unayoyaona, haya maua ya huyu baba mwenyekiti.
Yule baba wa watu pale anakaa pale kila siku ana kazi ya kufukuza watoto.
Huyu baba kila siku hapa.
Mbona hajawahi kuwapiga?
Yaani hajawahi kuwapiga.
Yule baba pale ana kazi ya kuwafukuza tu watoto na anacheza nao vizuri.
Anawafukuza tu. Anawafukuza. Rangi imetoka YouTube imechanganya na kompyuta, rangi hiyo kuio tuumize watoto wetu.
Ana mtoto mdogo pale. Ana mtoto mdogo pale anayemsumbua.
Yule baba ana mtoto mdogo lakini watoto wanajaa hapa.
Ana. Lakini baba wa watu ana ustaarabu na watoto.
Rangi imetoka YouTube imechanganywa na kompyuta inahusu watoto wetu kupigiwa, hatutaki wa mama, tumechoka. Hivyo yani kiufupi hivyo.
Wewe ongea.
Na kitu kingine ambacho majirani wamezungumza, wamesema watoto wao wanatoka nje wanacheza na hawafanyiwi vitendo vyovyote vya kunyanyaswa, na walishawahi kuchoma nyumba ya jirani, sijui migomba sijui, lakini hakuna mtu ambaye alichukua hatua yoyote labda ya kuwapiga kufanyaje, hapana. Walizungumza tu kawaida na yakaisha. Kwa nini yeye anaona watoto wenzie karaha kuliko, yani anaona kwamba ni kero, wanamfanyaje sijui.
Mwenyewe ndio nilimshuhudia huyo mtoto, nikamkuta hapo anachoma moto, nikamwambia wewe unafanya nini hapo? Amna, amna, anatetemeka. Nikamwambia wewe, mimi nimepita hapa dakika 0 tu nimemfuata huyu mtoto kwenye nyumba ya huyu dada jirani, anachezaga na mwanae. Nikamwambia wewe hapa ndio uliochoma moto. Nimekuona amechuchumaa namna hii, akaamka, akakimbia kwao. Hakuna mtu alomfinya, hakuna mtu alompiga kofi, hakuna mtu alomvunja mikono ile alochomea moto. Na mdada wa kazi akasema ni kweli sisi alikuwa na kiberiti mfukoni.
Amechoma, alikuwa na kiberiti.
Ni kweli kama amechoma ni kweli, kwa sababu alikuwa na kiberiti nilimuona nacho mfukoni.
Alimuuliza.
Sasa mbona mwanae hajapigwa? Tunachoongea hicho, mbona mwanae hajapigwa? Mbona mwanae hakuvunjwa miguu? Anatutishia maisha watoto wetu kila wakati. Watoto hawana amani, anawatishia maisha. Huo sio ustaarabu na huo sio ujirani. Watu majirani hatukai hivyo.
Tumechoka mama atungi babu kutupigia watoto wetu.
Watoto wake kama wakwetu, wakwetu ni watoto wake.
Muungano.
Tumechoka.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa nilipotaka kuzungumza naye akakataa, akasema kwamba mambo yameshazungumzwa wenyewe, yameshamalizika, yameisha. Kwa hiyo hakutaka kulizungumza hilo ambalo majirani walikuwa wanalizungumza. Lakini pia majirani wamelalamika kama walivyowasikia kwamba mwenyekiti Yani kama vile wameona, yani walivyoona kwa maono yao majirani, kwa sababu mimi sikuwahi kwenye hicho kikao, nilichelewa kidogo. Walivyoona majirani ni kwamba kama vile yule bwana alikuwa anatetewa na mwenyekiti. Umeelewa eh? Na mwenyekiti alikataa kuzungumza, akasema kwamba ameshayamaliza, ni mambo tu ya majirani, yeye ameyamaliza. Umeelewa eh? Lakini hawa kama kina mama, hilo jambo linawaumiza, watoto wao wanapigwa, wameona kwamba ni lazima ikiwezekana lisikike kwenye jamii na vyombo vinavyohusika wasikie, ikiwezekana baba achukuliwe hatua za kisheria kama atarudia tena, kwa sababu ameomba msamaha kwamba yaishe. Na hawa kina mama wamemwambia sawa, lakini wanamsikilizia. Sasa endapo kama akirudia tena hicho ambacho anakifanya kwa watoto, hawa kina mama wamesema watafanya nini? Watachukua hatua ya kwenda mbele zaidi ili vyombo vya sheria viweze kufanya nini? Viweze kuchukua mkondo wake kwa hichi ambacho huyu baba anafanya nini, anakifanya. Hawapendezwi na tabia ya watoto wao kunyanyaswa. Kwa maisha yetu ya Uswahilini, yani hivyo vitu vya kawaida mno. Yani vinginevyo kama mtu unajua sitaki watoto wa Uswahilini wanisogelee kwenye nyumba yangu, atanichafulia ukuta wangu, atachuna rangi, basi wewe jenga ukuta wako kama una pesa zako, basi la huna, kajenge sehemu huko ambako hukuti hata mtoto mmoja. Zipo sehemu mbona uzunguni huko kibao tu yani. Yani unaishi kama vile uko wapi sijui. Yani unaishi unaenjoy kabisa, yani raha mustarehe. Lakini ukija huku kwetu Uswahilini utawaumiza watoto, na kiukweli jamii haiwezi kukuacha. Upige watoto, ufinye watoto, umize watoto eti kwa sababu rangi imechunwa. Kwa kweli yani hatuwezi kukuangalia. Sio kweli. Hata nafikiri kabisa yani jamhuri pia haiwezi kukuacha. Yani kama hutaki hivyo vitu, ili uepukane na hivi vitu vyote, baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, kajenge uzunguni. Kuna viwanja viko ufukweni huko, unaenda unakaa mwenyewe huko. Yani kuna majumba huko watu wanaishi yani sio nikwambieje yani. Maana hata sitaki kusema sana. Watu wanaishi kama kwenye mahekalu huko kwenye kama mtu yani kaishi huko huku Uswahilini tuache na watoto wetu. Tutawaonea bure watoto. Mwisho wa siku tunaenda kushtaki kwenye jamhuri, itakuwa mtihani bure, utaona watoto wa Uswahili. Au jenga ukuta lako refu, kaa zako ndani mwenyewe na familia yako, uone kama kuna mtoto wa mtu ataingia, funga mageti yako. Lakini nyumba tu iko wazi kawaida, tunapita tu kituko wetu kwa barazani kwako, useme kwamba watoto wasicheze. Ndugu yangu, huo utakuwa mtihani. Tuambiane tu ukweli, watoto wa Uswahilini ndio wako hivyo, utawaumiza bure. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na pia usiache kusubscribe.